Tuangaze macho yetu katika mkasa wa Shakahola ambapo huku jopo maalum la kukusanya maoni ya Wakenya kuhusu mabadiliko ya sheria ya kudhibiti dini likitarajiwa kuanza shughuli zake tarehe 13 mwezi Juni hadi Agosti 8, Waziri wa Usalama wa Ndani Kithure Kindiki amewataka Wakenya kujitokeza kwa wingi kutoa maoni yao kuhusu jinsi wanavyotaka dini zidhibitiwe nchini. Waziri Kindiki pia ametangaza shughuli ya ufukuzi wa makaburi ya halaiki katika eneo la Shakahola itaingia awamu yake ya tatu hapo kesho. Ulilusige na taarifa hiyo kwa kina.
Hoja kuhusu mabadiliko ambayo yanafaa kufanyiwa sheria zinazodhibiti dini nchini ikiendelea kuibua hisia kali, hususan kutokana na visa vya mauaji ya waumini wa kanisa la mhubiri tata Paul Mackenzie katika eneo la Shakahola katika kaunti ya Kilifi. Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amewataka Wakenya kujitokeza kwa wingi kutoa maoni yao mbele ya jopo maalum lililobuniwa na Rais William Ruto litakaloanza kukusanya maoni ya Wakenya kuhusu mapendekezo yao kuhusu sheria mpya za kudhibiti dini, likitangaza kuanza rasmi kwa vikao vyake tarehe 13 mwezi Juni hadi Agosti 8.
And I want to request the people of Kirinyaga, the people of Kenya, to come out and speak openly and candidly on what you want us to do as government, what we need to strengthen in terms of policies, laws, procedures, to make sure that a few people hiding behind the Bible and the Holy Scriptures of God do not misuse the constitutional right to the freedom of worship.
Jopo hilo linaloongozwa na katibu mkuu wa zamani wa Baraza Kuu la Makanisa nchini NCCK Mutava Musyimi litaanza vikao vyake tarehe 13 na kuwa na kikao cha kwanza katika kaunti ya Kilifi kabla ya kuandaa vikao vitatu siku ya tarehe 14 katika kaunti ya Lamu, Tana River na Kwale. Jopo hilo likirejelea vikao vyake tarehe 19 mwezi wa Juni na kuzuru kaunti ya Kakamega, Vihiga na Homa Bay. Vikao hivyo vitaendelea hadi tarehe 8 Agosti katika kaunti nyingine.
And come up with recommendations on how we need to change our policies, our laws, and our procedures of registering religious organizations.
Kindiki ametangaza rasmi kwa mkumbo wa tatu wa ufukuzi wa makaburi ya kiholela katika eneo la Shakahola utaanza rasmi Jumatatu baada ya kusitishwa kwa muda ili maiti zilizokuwa zimefukuliwa kwenye awamu ya pili kufanyiwa upasuaji na wanapatholojia wa serikali.
Tutaendelea na ile zoezi tulikuwa tumesimamisha la kutafuta miili ya watu wetu ambao walifariki, na hii ndio itakuwa awamu ya tatu.
Kwa sasa kuna makaburi 22 ya jumla yanayohusishwa na mhubiri tata Paul Mackenzie ambayo wanatarajia kuyafukua.
Na ule Mackenzie ule hatoki jela tena, ule hatoki jela, atazeekea pale jela, na tunaomba Mungu amweke miaka mingi ndio aone Kenya ambayo itakuwa Kenya salama, ambayo itakuwa na hii maneno yake ya upumbavu.
Willy Lusige, KTN News.